Ofisi ya Rais TAMISEMI imetengeneza mfumo mkubwa wa kutolea huduma kwenye halmashauri. Huo mfumo unaitwa Tausi. Kwa hiyo shughuli zote sasa hivi unaweza kuja kuziomba halmashauri au huduma yote unayotaka kuipata halmashauri, kiufupi utaipata kwa kupitia mfumo wa Tausi. Baada ya Mheshimiwa Rais kurudisha haya mazoezi ambayo zamani hizi kodi zilikuwa zinatozwa kwa njia ya analog, tumeboresha. Tumeandaa mfumo wa kidigitali wa kutoa hizi huduma. Nitaanza na huduma ya property tax. Awali ilikuwa TAMISEMI lakini ilikuwa inatolewa kwa njia ya analogi. Lakini sasa hivi tumeboresha. Sasa itatolewa kwa njia ya kidigitali, ambapo mwananchi ataingia kwenye mfumo. Ni rahisi tu. Atafungua akaunti yake kwenye mfumo wa Tausi kama vile anavyoweza kufungua akaunti yake kwenye Instagram, kwenye Facebook pamoja na social media zingine. Kwa hiyo ukishafungua akaunti yako pale kwenye ule mfumo inaitwa Tausi Portal. Tausi Portal ni ya wananchi. Kwa hiyo ukishafungua ndio utafanya maombi ya kupata namna ya kuweza kulipia kodi ya majengo. Ukishafanya maombi yako pale kwenye huo mfumo tayari hao maafisa ambao wanahusika na mambo ya kukupa kibali, kuapprove hizi kodi ya majengo wataingia pale kwenye mfumo na watafanya scrutinization na assessment, na kwa haraka sana utapata bili kidigitali. Yaani bili itakujia tu kwenye simu kidigitali na utalipa. Kwa hiyo huu mfumo sasa umepunguza usumbufu mwingi, na unaweza ukaomba kulipia hii kodi ya majengo ukiwa popote pale, hata ukiwa nje ya nchi. Hapo imeongeza ufanisi, lakini pia imepunguzia mwananchi kuchukua muda mwingi kuja mpaka halmashauri kuanza kujaza fomu mbalimbali. Hivyo vitu vyote sasa hizi vipo kwenye mfumo. Na tunakuja tena kwenye vibali vya ujenzi. Hapo zamani vibali vya ujenzi vilikuwa vinatolewa kwa njia za kianalogi. Ilikuwa ni usumbufu sana. Mtu alikuwa anaweza akatumia, yani unataka kujenga unaweza ukatumia hata miezi miwili mitatu kuomba tu kibali cha ujenzi. Lakini nakuhakikishia kwamba kwa sasa hivi unaweza ukapata kibali cha ujenzi ndani ya siku moja. Na tumeifanya sehemu mbalimbali kwa sababu mfumo umetengenezwa ambapo mwananchi tena anaingia kwenye ile ile poto ya Tausi. Akishaingia kwenye poto ya Tausi anaomba kibali cha ujenzi, nyaraka zake zote za msingi anaziattach kwenye kile maombi yake, na akishaomba anakuwa anaangalia kwamba hili faili langu limefika kwa afisa yupi na afisa yupi ameshughulikia na afisa yupi hajalishughulikia ndani ya siku moja. Kwa hiyo wakiingia wote kwa pamoja, kitu ambacho faili litakiwa liende kwa afisa mmoja baada ya mwingine, hiyo saizi usumbufu hamna na wala huhitaji kutembea na faili. Wakiingia kwa mara moja, wanakagua faili lako mara moja na kwa mara moja unapata kibali cha ujenzi. Unaweza kuomba kibali cha ujenzi ukiwa sehemu yote. Nimeona wengine wako Kenya, wako Ulaya, anaingia tu kwenye mfumo, kama ni Mtanzania anaweka details zake anaomba. Ni vizuri wananchi kufahamu kwamba lazima uwe na NIDA namba. Ule mfumo lazima uwe na NIDA namba. Ukiingiza NIDA namba yako inakutambua, kwa sababu unaomba kidigitali huko. Unajua lazima tufahamu kwamba wewe ni Mtanzania. Ni vizuri kuquantify uraia wako. Kwa hiyo lazima uwe na NIDA namba. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara au mtu binafsi lazima pia uwe na TIN namba. Hizi huduma zote unataka kulipa. Unapolipa, mtu yote anayelipa lazima awe na TIN number. Ili kwa TIN number yako pale mfumo unarekodi kwamba mwenye TIN number hii amechangia serikali kiasi fulani. Lakini tukija kwenye hii billboard, tunasema ushuru wa mabango. Kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais kwanza amerudisha TAMISEMI. Akirudisha, hii ni nzuri. Wananchi wanapaswa kufahamu kwamba haya mabango yalikuwa ya kodi hii ilikuwa inaenda TRA, ilikuwa inaenda serikali kuu. Lakini sasa imerudishwa. Maana makusanyo yote ambayo watakuwa wanakusanya halmashauri yatakuwa yanabaki kwa 100% hapa kwao. Kwa hiyo ni kwa faida ya ujenzi wa halmashauri mwenyewe. Sasa hivi haina usumbufu. Yaani mwananchi mwenyewe anataka kulipia bango. Basi wewe kitu unachotaka kufanya unaingia kwenye mfumo pale wa Tausi Portal, utaenda pale utakuta dirisha limeandikwa billboard. Unaingia pale unajisajili, ni rahisi tu. Na inakuwekea, ukiingiza vipimo vyako inakwambia tu kwenye ukubwa wa bango hili unatakiwa ulipe kiasi gani. Kwa hiyo hakuna mtu anayekuibia.
Ila niseme kwenye upande wa kodi ya majengo, serikali imeboresha. Serikali sasa imeboresha kwenye mfumo huo. Kuna watu wengine ambao serikali imeangalia sana. Kama ni mzee, mtu ana miaka zaidi ya 60 na hana kipato chochote, au mfumo uko wazi, kuna sehemu inakupa exemption. Yaani wewe hutalipa kodi. Ile ya zamani ilikuwa ina hiyo, kila mtu analipa kodi, kodi ya jengo kwa kila mtu. Sasa hivi mfumo unaingiza taarifa zako. Ukiona wewe ni mzee, una miaka zaidi ya 60 na hauna kipato chochote na nyumba haitumiki kwa ajili ya biashara, basi unapewa exemption, wanakujadili pale, wanakuambia wewe hautalipa. Lakini majengo kama ya serikali, hayo hayatatozwa kodi. Majengo ya serikali, majengo ya kanisa, nyumba ambazo zimejengwa kwa ajili ya kanisa ambayo wachungaji wanakaa lakini ziko chini ya umiliki wa kanisa, hayo majengo yote saizi mfumo umeonyesha vizuri, imeonyesha vizuri kwamba hao hawatalipa. Ukiingiza tu jengo ukisema ni ya kanisa, basi inakuexam, inakutoa kwenye ulipaji wa kodi. Kwa hiyo unaweza kuona huu mfumo sasa ulivyo mzuri, unaangalia taratibu zote na sheria zote umeziintegrate. Kwa hiyo ni kawaida ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kila tunapotengeneza hizi module, tunapoziboresha, tunaenda kutoa mafunzo. Kwa hiyo module zimeboreshwa. Kwa hiyo tumepita halmashauri zote nchini. Tumeanza na mamlaka za miji 47, namaanisha kwamba majiji 6 alafu na manispaa 21 pamoja na town councils ikiwepo hii hapa ya Makambako 22. Zamani walikuwa ni maafisa wa TRA au serikali au halmashauri ilikuwa inaajiri maafisa kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini sasa hivi serikali imeboresha, imewafundisha watendaji wa mitaa wenyewe. Kwa hiyo watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata ndio watakuwa wanakusanya hii kodi. Tunaomba tu wananchi wawape ushirikiano. Tumewafundisha namna gani ya kuweza kukusanya kodi kwa njia ya kodi ya majengo kwa njia ya kidigitali. Zoezi hili ni sawa tu na lile la sensa ya watu na makazi, lakini pia ni sawa na lile la anwani za makazi. Kwa hiyo kimsingi hii mifumo mitatu, mfumo wa utoaji wa vibali vya ujenzi, hii wa billboards, hiyo mifumo mitatu ilivyoboreshwa kwa sasa inaongeza ufanisi na yapunguzia usumbufu wananchi. Mfumo wa Tausi umeintegrate system na information zote za LUKU. Kwa hiyo wataalamu watakapokuwa wanaingia site, akiingia site zile taarifa za LUKU zipo ndani ya Tausi. Ukifika tu inakuweka, alafu anakupa option. Wataalamu wamefundishwa kuna option ya prepaid na postpaid. Sasa wale wataalamu watakapokuwa wanaenda site, wanavyoenda site, wakiona wewe unalipia LUKU wanakutambua. Maanake mfumo wanakuupdate kwamba ukiingiza tu pale mfumo una scan ile LUKU yako, unajua huyu mtu anatumia mfumo wa prepaid wa LUKU, kwa hiyo inakutambua. Lakini ufahamu kuna nyumba zingine hazitumii LUKU, ni nyumba nzuri zinatumia sola, lakini zingine ziko vijijini ni nzuri, zinafanya biashara nzuri, lakini hazina bado system ya nini ya LUKU. Kwa hiyo hao tutawapa ile inaitwa postpaid. Kwa hiyo hata hao wataweza sasa hivi kulipia kodi za majengo yao kwa kupitia huu mfumo. Na faida pia ya huu mfumo sasa hivi, yaani unapokusanya hizi kodi za majengo, unapokusanya 20% inabaki kwenye halmashauri. Kwa hiyo kupitia hii kodi kurudishwa hapa TAMISEMI, sasa halmashauri nyingi zitakuwa na pesa nyingi na zitaweza kutekeleza miradi mingi kwa ajili ya wananchi. Lakini billboard yenyewe kodi yake 100% ya mabango inabaki hapa.
Kwa leo shughuli tunayoifanya ni kuchukua takwimu za majengo kwa wananchi. Tumeanza na mtaa wa Mashujaa, tutaelekea na mitaa mingine. Tunachukua takwimu kwa ajili ya watu waweze kulipia zile kodi za majengo. Kwa hiyo tunapita nyumba baada ya nyumba tukichukua takwimu, na kwa zile ambazo hatuwakuti wahusika tunawapigia simu, tunauliza zile detail ambazo zinatakiwa, tunaingiza taarifa zao, tunakata nyumba zetu, tunatuma taarifa.
Kwa upande wangu mimi naona kuna faida kubwa, afu ni nzuri pia kwa sababu inamsaidia mwananchi pindi ambapo atahitaji labda kupata huduma halmashauri huko, kwa maana vibali vya ujenzi, hati, itakuwa ni rahisi zaidi kwao.
Ni kweli tuna semina ambayo tulikuwa tunapatiwa mafunzo juu ya utoaji wa vibali vya ujenzi.
Na property tax kwa maana kodi ya majengo na kodi ya mabango. Na semina hii kwa kweli inaenda kurahisisha mfumo mzima wa kutoa hizi huduma kwa wananchi. Yaani sasa mwananchi anaweza akawa popote na akaweza akaomba kupata hizi huduma na akapata kwa uharaka. Kwa hiyo ni mfumo ambao umekuja kurahisisha. Hizi kodi zilikuwepo, si kodi mpya. Lakini sasa serikali imeona iweke mfumo ambao utarahisisha katika kuwafikia wananchi, kwa maana mwananchi atakuwa mahali popote na ataweza kuomba kile anachokiomba, na afisa huko ofisini anaweza akaona kile ambacho kimeombwa na mwananchi akapata huduma kwa haraka zaidi. Kwanza inapunguza ile moja kwa moja kukutana na wananchi, una uwezo wa kumhudumia mwananchi bila kukutana naye. Yaani mfumo unakueleza kila kitu na kila kitu utakipitisha kwenye mfumo. Kwa hiyo ni swala ambalo hata sisi pia kwa maafisa tuna uwezo wa kufanya kazi kwa uhuru. Vile vile wananchi wamepunguziwa muda wa kuja ile kuja nenda rudi ofisini. Ana uwezo wa kuwa akaomba akaendelea na shughuli zake na mwisho wa siku akapata kile kibali.